Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu chenye anwani inayosema hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunaendelea na darsa yetu ya kutambua ni vyakula gani ambavyo inavyotakiwa ale mtu ambaye anaisumbuliwa na sala la prostate au tezi dume, iwe tezi imevimba au kadhalika iwe infection katika tezi au kadhalika iwe na sirtanul prostate, kwa maana kansa ya tezi katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Na leo tunakwenda kutazama chakula kinachoitwa allubia wa amradul prostate, kwa maana kunde na maradhi ya tezi dume. Hizo kunde mnazijua nyinyi eh? Ndo hizo hizo ujue. Insha Allah tunataka kwenda kutazama na maradhi ya prostate, kwa maana tezi dume. Je, kunde ina nini na nini? Mashekh zetu walituambia tahtawi lubia ala mudadati oksidati tusahimu fi tanqiyati aljismi wa takhlisihi min assumumi kama tahtawi lubia ala mustawiyati murtafi'atin min vitamin Jim, al-amru alladhi yusahimu fi taqwiyati jihazi almanaa. Mashekh zetu walituambia tahtawi lubia ala mudadati oksida, walisema ya kwamba kunde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kunde zimehifadhi kiwango kikubwa kabisa cha antisumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kunde ina uwezo wa kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Wakasema Tusahimu fi tanqiyati ljismi, hutumika kunde katika kuusafisha mwili wa mwanadamu, wa takhlisihi minasumum, na kuusafisha au kuunusuru mwili wa mwanadamu kutokana na aina ya sumu za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo hayo? Unaona majambo hayo? Ndio mambo jinsi yalivyo. Kama tahtawi lubia, kama jinsi ambavyo kunde limeonekana kwa mujibu wa tafiti, zimehifadhi ala mustawiyatin murtafia, kiwango kikubwa sana sana sana, min vitamin Jim, katika vitamin Jim, kwa maana vitamin C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kunde Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyozijalia ndani yake zina vitamin C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu ni vizuri atafiti na kukagua kwa undani chakula anachokila. Je, kina nini na nini, na hiyo nini inaleta nini katika mwili wake biidhnillah. Tunakwenda sawa? So unakula kula tu, lazima uwe na maarifa ya kujua unachokula unaweka nini katika mwili wako. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kunde ina mustawa, ina kiwango kikubwa kabisa cha vitamin A, vitamin C. Al-amru alladhi, hili ni jambo ambalo yusahimu fi taqwiyati jihazi almanaa, inatengeneza ubora wa hali ya juu wa kutengeneza sistimu nzima ya kinga katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa kuwepo vitamin C, maana yake sasa inatengeneza usalama wa kinga za mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunataka tuone kwa uzuri hii kunde na maradhi ya prostate inakwendaje katika hali za namna hii, na tunasema wakatueleza mashekh zetu, yahtaju jismuka ila vitamin J, kwa maana mwili wako wewe ndugu yangu unahitaji ipatikane vitamin C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunaita hamdu al-ascorbic, kwa maana ni aina ya asidi inaitwa al-ascorbic, ndio vitamin C hiyo. Tunakwenda sawa? Wataalamu wanaelewa nikitumia lugha hiyo, wanajua ni mjumuiko wa vitu gani ndio tunapata C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Sasa mwili unahitaji vitamin C kwa sababu gani? Litakwini al-awiyati damawiyati walghudhurufi waladalat walkolajini fil idham. Yani mwili wa mwanadamu unahitaji vitamin C kwa ajili ya kutengeneza mfumo uliokuwa bora wa mishipa ya damu iwe vizuri, kwa maana isiblock, walghadhuruf, lakini kadhalika na alghadharuf. Ghadharuf maana yake ni ile mifupa laini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiweka baina ya mfupa na mfupa katika sehemu ya maungio, kunakuwa na vile mifupa laini sana kwa ajili ya kuzuia kusuguana kwa mifupa. Hizo ndio vinaitwa alghadharuf. Sawa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitamin C kwa ajili ya usalama wa mishipa ya damu pamoja na zile ghadharuf, kwa maana mishipa, yani mifupa laini. Waladalat, lakini pamoja na zile adalat, kwa maana tunazungumzia misuli, yani vile viungo vyenye tabia ya kutanuka na kusinyaa katika hali za namna hiyo, hizo ndo zinaitwa aladalat walkolajin fil idham, na aina ya protini ambayo inaitwa collagen, hii inawekwa katika mifupa ya huyu mwanadamu kwa ajili ya mifupa iwe strong, lakini iwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwili wako unahitaji kupatikana kwa kiwango cha vitamin C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, mashekhe zetu wakatuambia sasa, wakasema vitamin C G, kwa maana vitamin C ahadu mudadati al-aksida, ni moja katika antisumu allati tahmil khalaya min athari aljudhuri alharra, ambapo vitamin C kazi yake, miongoni mwa kazi zake za msingi katika mwili wa mwanadamu, ina uwezo wa kulinda chembe chembe katika mwili wa mwanadamu min athari aljudhuri alharra, kutokana na athari ya vitu vinavyoitwa judhuru alharra. Judhuru alharra ni zile chembe chembe zako zinapoteza mwelekeo, Zikishapoteza mwelekeo zinakuwa sumu. Ikishakuwa sumu inatengeneza thulul, zinaanzisha kansa mwilini katika mazingira kama haya. Sio, naelewa vizuri hapo eh? Wewe mzee, tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo, sawa. Kwa hali ya namna hiyo, allati laha daurun, kwa maana hizi judhurul harra, yani zina mzunguko mkubwa kabisa fil isabat bi maradhi alqalbi, kwa sababu zina uwezo wa kutengeneza maradhi ya moyo, sawa. Lakini kadhalika wasirtani, na kansa, wal amradhi al-ukhra, na maradhi mengine katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Maana yake ni nini? Maana yake kwa kuwa kunde zimeonekana ndani yake zina vitamin C. Vitamin C ambayo ina uwezo wa kuzilinda chembe chembe zisipatwe na kitu kinachoitwa judhurul harra. Judhurul harra, ambapo chembe chembe zitaharibu mwelekeo wake na zitaanza kutengeneza sumu. Kwa kuwa vitamin C inapiga vita hali hiyo isijitokeze, maana yake ina nafasi nzuri ya kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na vimelea vya kansa au maradhi ya moyo na hata maradhi mengine katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lakini hatari inakuja hapa. Miongoni mwa faida za kunde, kwa kuwa ndani yake zina vitamin C, miongoni mwa faida zake ni hizi: yustakhdamu liilaji tadakhumil borostata alhamidi waltihabi alborostata almashubi biasri albauli au salasi. Wakatuambia mashekh zetu, kwa kuwa ndani ya kunde kuna vitamin C, basi hutumika liilaji tadakhumil borostata, kwa ajili ya matibabu ya mtu mwenye tezi iliyevimba. Kwa hiyo wakati unapata fursa ya kutumia dawa kwa ajili ya kutibia tezi, basi weka utaratibu pia wa kutumia kunde biidhnillah, kwa sababu pia zina nafasi bora ya kuondosha uvimbe wa tezi, tena alhamidi, tezi ambayo haijapata kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini waltihabil borostata, lakini kwa kuwa kunde ina vitamin C, basi ina nafasi bora ya kuondosha infeksheni katika tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena infection ambazo almashubi bi asri albauli, zilizoambatana na mtu kuwa anapokwenda haja ndogo mkojo hautoki ila kwa tabu na kwa shida katika hali za namna hiyo, au salas, au kwa mtu mwenye salasul bauli. Salasul bauli maana yake ni nini? Ni mtu ambaye anakuwa anapitwa, anatokwa na mkojo bila mwenyewe kujitambua, yani anajikuta tu mambo yanaharibika katika hali za namna hiyo. Ewe ndugu yangu, lau kama utaona hivyo, miongoni mwa vyakula bora vinavyotakiwa wewe kutumia, tumia sana alubia, kwa maana kunde, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, ina nafasi bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kumnusuru mtu ambaye mwenye tatizo la kuvimba kwa tezi au yule mwenye infection katika tezi, ambayo infection hizo zilizoambatana na mtu kuwa mkojo unatoka kwa ugumu au kwa tabu au kwa maumivu, au kadhalika kwa yule ambaye mkojo unampita bila mwenyewe kujitambua katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini faida ya pili, mashekh zetu alituambia kwa kuwa lubia, kwa maana kunde ndani yake ina vitamin C, inafanya hivi: taqwiyatu adalati almathanati lada rijal. Hii ina nafasi nzuri kabisa ya kutia nguvu katika nini? Kibofu cha mkojo. Adalati, ile misuli ya kibofu cha mkojo inatengenezwa inakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haswa lada rijal, kwa wanamume. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukitumia lubia, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, maana yake ina nafasi nzuri ya kutengeneza kibofu cha mkojo kwako wewe mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa halati alqusuri aljinsi, lakini na hata zile hali za mtu kuwa mkono wa idi unakuwa mdogo sana, ukitumia kunde kwa sababu ina vitamin C, ina nafasi ya kuenda kumtoa kobe pale alipoingiza kichwa ndani biidhnillah. Tunakwenda sawa? Walqadhfi almubikiri, lakini kadhalika hata yule mtu ambaye ana tatizo la kuwa Akianza katika tendo la ndoa anamaliza kama jogoo, haraka haraka tu tayari habari imekwisha katika mazingira kama haya. Ukitumia lubia kwa maana kunde, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, inaondosha mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wewe ambaye una tatizo au viashiria vya prostate, miongoni mwa vyakula bora vya kutumia ni hiki hapa, lubia. Nini? Kunde hiyo. Ujue jana tumetazama karanga na leo tunaitazama nini? Kuna watu ukiwauliza kunde walikula lini wala hata hawakumbuki. Hawakumbuki miaka mingapi, sawa, katika hali za namna hiyo. Lakini mashehe zetu wakatuambia miongoni mwa faida za alubia, kwa maana kunde, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, tahsinul qudratil jinsia, inatengeneza uwezo mzuri wa kuliendea tendo la ndoa, wal ikhsabi, na kutengeneza chromosomes kuwa vizuri, kwa maana hayawanatul manawi, kwa maana wale chromosomes wawe vizuri, wa halati alqusuri aljinsi, na hata maumbile yakawa vizuri, sawa. Annatij an iltihabi alprostata, kuna wakati mtu prostate, kwa maana tezi inapovimba, basi na jambo narudi ndani pia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa lau kama utatumia alubia, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, hii ina uwezo wa kwenda kumtoa kobe katika jumba lake, mambo yakawa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri zikapatikana. Mashekh zetu akatuambia miongoni mwa faida zake ile za lubia, kwa maana kunde, kwa kuwa ndani yake ina vitamin C, wakasema alwiqayatu min sirtani alborostata, pia ni ulinzi wa tezi dume. Kwa maana mtu akitumia alubia hii inakuwa ni kinga dhidi ya tezi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itanusurika isipatwe na mashakili kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine ambalo alituambia mashekh zetu, kwa mtu anayetumia alubia, kwa maana kunde, kwa sababu ndani yake ina vitamin C, takhfidhu mustawa kolesteroli fi bidam, inapunguza kiwango cha kolesterol au mafuta katika damu, wa taqwiyatul jihazi almanai liljismi, na inatia nguvu katika system ya kinga katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Maana yake pia ina uwezo wa kutengeneza zile kuriyatil baydha, yani white blood cell zinatengenezwa vizuri katika mwili na mwili unakuwa imara, maradhi ya ajabu ajabu yanakuwa hayawezi kukushambulia katika hali za namna hiyo. Ndio maana utaona watu wa vijijini afya zao, hasa wale wa zamani, afya zao zilikuwa imara zaidi kwa sababu walikuwa wanakula vitu konki zaidi. Sasa hivi madawa mengi hata hiyo kunde yenyewe kwa sasa hivi ukienda kuitazama unaweza ukaikuta ina kemikali nyingi kuliko zile za zamani. Hebu tulimeni vile tulivyokuwa tukilima zamani, mambo yatakwenda sawa insha Allah, kheri inaweza kupatikana. Kwa hiyo hiki ni chakula cha pili miongoni mwa vyakula kadhaa ambavyo tutavielezea hapa kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya prostate avitafute hivyo na ale sana biidhnillah, kwa taratibu mambo yatakwenda sawa. Tutakuja kuweka hapa darsa kwa siku inatakiwa mwanadamu, mwanamume inatakiwa vitamin C apate kwa gramu ngapi, mtoto inatakiwa apate kwa gramu ngapi, mkubwa, mwanamume, mwanamke inatakiwa, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati tunapotumia dawa zetu biidhnillah ambazo ni mujarrab kwa ajili ya kutibia maradhi ya prostate, tezi dume, basi ni vizuri kupata nidhamun ghidhaiyun, kwa maana mpangilio wa vyakula bora ambao pia vitakwenda kusaidiana na matumizi ya dawa unazotumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na kadhalika nikwambie tu ewe ndugu yangu ambaye bila shaka umesibiwa na tatizo la prostate, kwa maana una shida ya prostate, kwa maana tezi tayari inavimba, au wewe ambaye mwenye iltihabat, mwana infection ya tezi, lakini kwa wewe ambaye una mashakili ya sirtanul borostata, kansa ya tezi yenyewe, basi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna dawa maalum kabisa hizi hapa. Hizi ni dawa mujarrab, dawa zetu hizi. Prostate ni dawa mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutibia maradhi ya mtu ambaye Tezi imevimba. Kwa hali ya namna hii, mtu akawa na asrul bauli, mkojo ukawa hautoki ila kwa tabu na maumivu. Lakini kwa yule ambaye ana salasul bauli, mkojo unampita bila mwenyewe kuuziwia, yani min ghairi al-iradi, bila kutaka, anajikuta tu hali imekwenda hivyo. Lakini kadhalika kwa yule ambaye ana maumivu chini ya kitovu na maumivu haya yanashika mpaka katika sehemu za mgongo na kiuno, basi bila shaka prostate hii ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa yule ambaye anapoliendea tendo la ndoa, basi pale anapoanza ndipo anapomaliza, sekunde mbili tatu, khalas, habari yake imekwisha prostate hiyo. Na inshallah hii ni dawa mujarab kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi katika mashakili biidhnillah. Hii prostate ina asilimia takriban isiyopungua 95 katika kutibia maradhi ya prostate, kwa maana ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mkombozi bwana, mambo ni mazuri. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho kabisa niseme, ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa chenye jina linaloitwa Tibbul Badil wa Mujizatul Istishfa, kilichoandikwa na bwana mkubwa Majda Muhammadu Shahawa, lakini kikahakikiwa na Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Huyu bwana mkubwa yeye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu katika sala zima la mimea, akiwa maabara maalum inayotafiti na kuchunguza mimea gani ni mujarabu kwa ajili ya mashakili ya aina mbalimbali. Allah anasema ndani ya Quran, hadhihi bidaatuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu imerudi kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.